Mtazamaji pale ambapo unapatikana kwa wakati huu na kututazama vizuri zaidi, hii ni Sky TV. Karibu sana, na nikufahamishe pia kwamba moja kati ya kitu muhimu wakati unatutazama, pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Andika tu Sky International TV ili uwe mmoja kati ya wale ambao wanashiriki kamilifu kupata kile ambacho tumeweza kukuandalia. Jicho letu ndio hili, wakati mwingine mzuri ambao tunajaribu kuzungumza yale ambayo tunajaliwa kuweza kuzungumza kwa mapana yake kadri muda unavyoruhusu. Maliango Mugeta ndio jina langu, na leo niko na Abdul Rashid. Yeye ni mwana mazingira, na kubwa zaidi katika jicho letu tutaangalia mazingira kwa upana wake, uharibifu wa mazingira, utunzaji wa mazingira, elimu ambayo inaenda kuhusu mazingira na namna ambavyo tunapaswa kuweza kufanya ili tuweze kuyatunza mazingira. Mazingira ni jambo endelevu, kwa hiyo hili ni lazima tuweze kuliendelea kulizungumza kwa ukubwa wake, na ndio maana nashirikisha wanaharakati mbalimbali ili kila mmoja kuweza kutoa maoni yake, kuweza kutoa kile ambacho anakifikiria, kile ambacho amekiishi kupitia mazingira, lengo likiwa ni kuweza kuyalinda mazingira hilo kwa uzuri zaidi. Abdul Rashid, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa kushiriki katika mazingira.
Asante sana.
Kuna jamii mara nyingi au baadhi ya vijana, watu wengine ukiwaambia bwana unashiriki katika mazingira, wanakuangalia katika jicho jingine tofauti sana. Wanaona kama huyu jamaa kaishiwa kweli, amekosa vitu vingine vya kufanya au la. Nataka kufahamu kwanza, tukiyazungumzia mazingira tunamaanisha nini? Mazingira hasa, tafsiri nzuri zaidi kwenye jamii.
Tukizungumzia sana swala la mazingira katika jamii ni jinsi tunavyoweza kuishi ndani ya jamii na kuweza kuyatunza mazingira yetu. Unajua kwamba tunapoongelea swala zima la mazingira, sio mazingira yangu mimi tu ndo yanatakiwa yawe salama, hata ya kwako pia yanahitaji yawe salama. Kwa hiyo tunakuwaga tunahamasishana sana, na ndio maana kunakuwa kila siku za Jumamosi kunakuwa kuna siku ya usafi. Ile siku ya usafi ni kuorganize watu wote kuweza kufanya usafi sehemu na sehemu na matukio na matukio, kwa sababu kuna mazingira sehemu mengine sio kwamba ni rahisi kusema kwamba kuna nyumba za watu, ila ni mazingira machafu. Unakuta kuna mifuko, vitu vimetupwa tupwa, madampo haya watu ambao wanayaweza kuyatengeneza kwa kutupa, kwa sababu unajua jamii na sisi tumeshajitengenezea kitu kimoja hivi. Tunapoona uchafu hatukumbushani nani kaweka pale. Sisi tunachokifanya, ninapokuwa na mimi na uchafu, ni rahisi kwenda kuongeza ule uchafu.
Unauongeza.
Kwa hiyo tunakuaga tunapeana sana swala la elimu kuweza kuyatengeneza mazingira yetu sisi binafsi tunayoishi na hata yale yanayotuzunguka katika jamii.
Umezungumza kuhusu Jumamosi kuwa ni moja kati ya siku muhimu ya usafi wa mazingira. Unadhani inachukuliwa kwa kiwango hicho kikubwa zaidi au ni sisi wengine tu hatuoni ikichukuliwa kwa kiwango hicho, tofauti na mwanzoni hamasiko lilivyokuwa kubwa?
Nakumbuka mwanzo kulikuwa kuna faini, usipotokea kwenye masuala ya mazingira kuna faini ambayo mtu utatozwa, kwa sababu unapoambiwa unaenda kwenye masuala ya usafi unatakiwa kuwa na balozi wako wa mtaa ambao unaishi wewe, naye ndo ananoti nyumba gani mtu hajatoka, nyumba gani mtu amefika.
Ndio.
Kwa hiyo zile faini zinakuwaga zinatokea sana na zinafuatwa, itifaki zinafuatwa jinsi ilivyo. Kwa sababu sisi ile swala ni kukumbushana kwamba tunavyoishi kuna magonjwa hatarishi ambayo yanaweza kutukuta sisi wenyewe ambayo hata tunashindwa kuyajua ni magonjwa gani mpaka tupate utaalamu kwa madaktari.
Sawa sawa. Haya, mtazamaji, tunagusia kuhusu mazingira na umemsikia kabisa Abdul Rashid mwana mazingira akielezea namna ambavyo tafsiri yake, lakini namna ambavyo inachukuliwa. Katika eneo gani la mazingira ambayo wewe umebobea zaidi na umeendelea kuweza kulifanya huko?
Huko kwa jinsi tunavyoendelea kuishi sasa hivi kuna vitu vinatokea mbalimbali sana. Mimi nimepanga na huwezi amini, siwezi nikasema kwamba tukiongelea kwenye masuala mengine matarishi ya mazingira, masuala ya kusema kwamba tuseme tumepanga afu unasema kwamba naenda kupikia kuni kwenye nyumba ya watu. Umeona? Ni swala ambalo haliwezekani.
Kilichokuja sasa hivi tunaweza tukapikia gesi, umeona, kwa sababu hata ukisema kwamba mkaa pia ni mazingira hatarishi, ni uharibifu wa mazingira, kwa sababu tunajua kabisa unatakiwa upande mti ukate mti. Unapokuwa na system ya kusema kwamba unakata mti upande mti, ni ngumu sana kuweza kusema kwamba tunadumisha mazingira yawe salama na imara katika jamii. Ni ngumu sana.
Upandaji wa miti na tunapanda, kwanza tunaiangalia au tunapanda alafu tunasahau, tunaendelea na mambo mengine, baadaye ndio tunakumbuka kwamba bwana tulipanda miti na haikuweza kufanyiwa kazi. Uangalizi wake, ulinzi wa hiki kitu ambacho tunakipanda kwa ajili ya kutengeneza mazingira yawe mazuri ukoje?
Hatuna moyo wa kusema kwamba tunaweza tukasema kwamba unapanda mti afu huo unauhudumia. Watu ni wachache sana wenye moyo hiyo wapo, na ndio maana unaambiwa kwamba kama unakata mti, sababu unakata labda mchungwa, inabidi upande mchungwa. Umeona, kama unakata mkaratusi inabidi upande mkaratusi. Umeona, ili kuweza kubalance ile hali ambayo ilikuwa inazunguka maeneo yale. Na ukisema kwamba unakata mti alafu unasema kwamba napanda mti, kweli watu wako wengi wanaopanda mti, lakini jinsi ya kusema kwamba kuulea ule mti, kwa sababu tunajua ni malezi yale kama mtoto. Kwa hiyo kuilea nayo pia kuweza kukuza na kukua vile inahitaji pia muda na moyo.
Kupitia nafasi ya wanaharakati katika eneo la mazingira, mnafanya jitihada gani kuifanya Dodoma kuzidi kuwa ya kijani, nikiwa namaanisha kuifanya kuwa na mazingira mazuri zaidi ya hapa? Si kwamba haina mazingira mazuri, mazingira mazuri yapo, lakini kunogesha zaidi na kufanya kuendelea kuwa mji pekee wenye mazingira mazuri zaidi katika eneo hilo, mnatumia njia zipi?
Ya.
Na pia jambo jingine, je, mna shamba ambalo linasema kwa mnaonyesha kwamba hili ni shamba la miti maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuweka mazingira salama?
Hapana. Sisi tunachokifanya, mimi ni mwanasanaa. Mimi ni mwanasanaa na ni mwanamuziki pia. Ya. Kwa hiyo sanaa yangu mimi inafikisha ujumbe kupitia kipaji nilicho nacho. Sanaa yangu mimi ndio inasema kwamba nafikisha ujumbe sehemu fulani. Inamaanisha hata kwamba tunapoenda sehemu yoyote. Kwa hiyo tunaweza tukafanya mambo yote, lakini kutakuwa na burudani tutambua.
Kwa hiyo mnatumia burudani na ndani ya burudani ile mnapeleka elimu kuhusu swala zima la mazingira.
Ya, na pia tunapokuwa tunatoa elimu, sisi wenyewe pia tunakuwa ndani ya elimu ile ile, maana tunaendelea kupeana elimu. Ya, kwa hiyo
Changamoto ni zipi ambazo unaziona katika kuwa na mazingira salama, kuwa na mazingira bora, kuwa na ile ndoto ambayo serikali inaendelea kuzungumza kila siku katika swala zima la mazingira? Unadhani changamoto ni ipi na tunafanyaje kuondokana na changamoto hiyo?
mimi nadhani tukiongelea kwamba swala la mazingira safi na sio mazingira sio salama, tunaweza tukasema kwamba hatujaingia sisi, hatujapata shauku ya kuweza kukumbushana nini ambacho wananchi kama wananchi, nini ambacho tunatakiwa tukifanye kiweze kuwa the better zaidi kwetu sisi wenyewe, kwa sababu tunajua kwamba usipopika utasikia njaa, na ukisikia njaa utatamani upike au ukanunue nini chakula.
Wananchi kama wananchi. Chakula.
Kwa ajili gani pia unapoona mazingira yako sio salama, usijisikie nawe una furaha ukitengeneza mazingira kuweza kuyatengeneza. Unajua watu ambacho hawakijui pia, mazingira pia mazingira safi yanakufanya wewe uweze kupata respect. Sio respect tu ya miili yetu sisi, hata sehemu nao pia tunapokuwa tunaishi au tunapokutana na watu mbalimbali. Umeona? Hauwezi ukasema kwamba tunakutania au tunasema kwamba tunajua kabisa kuna wametenga, serikali imetenga maeneo ya kuweza kuweka uchafu na kuweza kuchukuliwa kupelekwa sehemu husika, dampo.
Usika kwenye dampo.
Lakini jamii yetu sisi hapa unakuta kama wamama wajawazito, vinyozi, umeona, unakuta wameona huu ni kama ni uwanja tu ambalo halina future yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Unaona pale ndo anafanya kama ndo sehemu ya kutupa mazingira. Na unakuta pembeni kuna nyumba za watu.
Mm.
Na sio kwamba mtu akitupa nywele pale, nywele pia tambua ni athari.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo unapotupa nywele au unapotupa mapampas au unapotupa
Makopo.
makopo, watu wanaotengeneza majuisi, umeona, taka laini laini.
Tunasema kuna taka ngumu na taka mm.
Kwa hiyo ile pale inafanya kwanza harufu chafu inakuja kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo inapokuja harufu chafu, kuna ile kwamba namna ya kuyazoea mazingira, afu na kuna ile namna ya kuyakataa mazingira. Sasa asilimia nyingi sana katika jamii tunazoishi tunakubaliana na yale mazingira. Umeona? Na ndio maana zilitengwaga siku za Jumamosi kufanya usafi.
Lakini hazifuatiliwi kiasi hicho kwa sasa.
Ya, kwa sababu unapo pia labda movement zimekuwa nyingi za serikali. Ya, kwa hiyo
Lakini silishushwa chini huku kwa kuanzia kwa wenye viti, watendaji.
kwa ngazi za chini.
Na maana nataka kuniambia kwamba nao pia hawana msukumo, kwa sababu hata kwenye mazingira ambayo tunaishi kuna mchango wa taka, si ndio?
Ya, ipo hiyo.
Ehe, na pamoja kuna mchango wa taka, kuna maeneo mengine kweli mchango unaenda kihalali, gari linapita na kukusanya taka.
Nasema ya.
Kuna maeneo mengine kwamba da, yani
Kama kwa mfano mimi mtaa ninaoishi, gari taka lazima lipite na lazima uchangie 1000 kwa ajili ya nini? Ya kwenda kutupa taka zako.
Lakini je, unadhani kwamba hiyo inatosha kiasi kwamba kufanya mpaka lile zoezi ambayo tulikuwa tumelizoea kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi, kama limepotea hivi?
Nakumbuka kuna miaka miwili iliyopita kulikuwa kuna watu wanaitwa Green West.
Mm.
Wale walikuwa wanasaidia sana kusafisha mazingira.
Mm-hmm.
Lakini wale nimeona ile kampuni labda sijui labda imehama mkoa. Lakini sasa hivi pia hakuna vitendea kazi vinavyofaa kubeba uchafu mwingi kwa wakati mmoja. Umeona? Kwa hiyo pia serikali hapo inabidi iongeze ongeze kidogo nini vifaa ili tuweze kupata mazingira salama pia.
Sawa. Kuna hali ya mwamko hapa, tugusie vijana zaidi.
Yeah.
Vijana wana mwamko na mazingira
Yeah.
katika njia ipi? Sababu wengi unaona tu labda anajitahidi yawe smart, aonekane yuko safi kimwili, kimavazi, lakini tukienda katika mazingira halisi yale tunaoishi, maeneo tunaoishi, huko ambapo tunakoshinda, hali si njema. Sasa kijana yeye ndo tunategemea kwa sababu ndo ana nguvu na ndo ana uwezo kupambana na hivi vitu, tegemea kwamba yeye ndo awe mstari wa mbele. Unadhani tatizo liko wapi hapa?
Unajua vijana sisi tuna tabia ya kupotezea na kuchukulia vitu simple mpaka likukute ndipo linaku. Na ndio maana kijana kama mimi nimejitoa kuweza kusapoti masuala ya mazingira ili niweze kuhamasisha na vijana wenzangu pia waweze kuwa pamoja na mimi, na naamini kabisa tuko nao sawa, tuko nao Bennett. Mazingira ambayo kwangu mimi, mazingira ninayoishi ya sehemu ninayoishi mtaani, naona yako salama. Kwa sababu mimi naishi sehemu ambayo kuna biashara nyingi sana. Tukiongelea biashara, kuna wakina mama ntilie, kuna wauza chipsi, umeona eh?
Wanashiriki vipi hawa watu kutunza mazingira, lakini nawe pia ukiwa jirani wao watu unakutana nao vipi kuwapa ujumbe kwamba jamani, mtapomaliza kazi zenu hebu
Nachoshukuru ni kila Jumamosi mfanyabiashara yoyote asipoonekana kwenye eneo la tukio la kufanya usafi ni faini bila maelezo katika eneo.
katika eneo lenu. Maana tunaenda taratibu, maana hii sio kote katika eneo lenu.
Katika eneo husika ambalo wewe unafanya biashara.
Kwa hiyo hiyo tunasema kwamba moja kati ya watu ambao au viongozi ambao wameweza kuchukua nafasi kubwa kusukuma ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, si ndio?
Ya.
Ehe, ambaye amesababisha kwamba kila Jumamosi usipoonekana katika eneo la usafi kuna kitu kitakukuta.
Kuna kitu kinatokea. Na pia kuna, ukiachana na mwenyekiti, wale wale pia wana uongozi wao.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wametengenezeana respect. Tunaweza tukawa tunapiga stori za usela za utani, watu tukafurahi, lakini kuna muda Kazi inapokuwa sawa, sasa muda wa kazi ni kweli muda wa kazi.
Okay.
Ya, na ndio maana watu wengi sana wa mtaa ambao mimi naoishi wanathamini sana mazingira machafu. Huwezi amini ukipita kuna yani tunaweza kusema kwamba kuna sehemu ya kutupa taka. Yani kuna box, yani mtu yani wenyewe wagari wakija wanabeba mazingira wanafanyaje? Lakini sio kwetu sisi tu. Inabidi iwe sehemu mbalimbali, sehemu zote za Tanzania hii.
Na ndio maana mimi nataka kufahamu kwa sababu ni mwana mazingira, kigugumizi kinakuja wapi mpaka maeneo mengine yanakuwa hayajakaa sawa? Yaani kuna maeneo unaona yako sawa, kuna maeneo yakuwa hayajakaa sawa. Je, shida kwenye uongozi, nikiwa namaanisha kuanzia serikali za mtaa, au shida kwamba maeneo yale hakuna uhamasishaji wa usafi wa mazingira, au shida ni elimu haijafika, au ndio yale mambo kwamba mimi taka zangu huwa nazibeba naweka naenda kutupa kule.
Yeah. Hapo ni tatizo.
Tatizo liko wapi hapo?
Tatizo tuchukue kwanza kwenye swala la elimu. Unakuta hata wale wenyewe tunaosemea serikali za mitaa ambao wanatusimamia sisi wanajamii wao, unakuta nao pia wenyewe hawajapewa elimu fasaha jinsi ya mazingira jinsi yalivyo.
Oh.
Kwa sababu tukisema hivyo tunaweza tukaongelea kitu kimoja kwamba mtu yoyote ambaye anatakiwa wa serikalini ambaye tunaongelea labda mwenyekiti, umeona, yeye kama yeye anachotakiwa kukifanya ni kila Jumamosi kuwe na ratiba yani ratiba, afu na ratiba wenyewe wameipanga vizuri, ni kuanzia saa 12 mpaka saa 3 ni muda wa usafi. Kwa hiyo ukiisha saa 3 tunaendelea na biashara. Na biashara. Kwa sio kwamba hamna biashara, biashara zipo. Lakini maeneo mengine unakuta kiongozi mwenyewe sio mhamasishaji, elimu watu hawaipati kwa wakati. Umeona, ndio maana ndo yanatokea magonjwa ya ajabu, mara kisonono, sijui kichocho, hayo magonjwa ya kipindupindu, hayo yote na mengine ya milipuko ambayo tusiyojua majina.
Katika mkoa wa Dodoma, jitihada zile zile, bado nakuuliza jambo lile ile kwamba jitihada ambazo zinafanywa ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama zinaenda kwa kasi kiasi gani kutokana na hali ya mji tunavyouona na hali jinsi ilivyo, kwa sababu ni sehemu kame, si ndio? Ehe, sasa jitihada zinafanywaje haswa kwa nyinyi wana mazingira kuhakikisha kwamba ile ndoto ya kwamba Dodoma inakuwa kijani inakuwa kijani? Inawezekana kwamba kuna maeneo mengine kweli ni kijani, lakini kuna maeneo mengine bado kile kijani kipo kwenye maandishi, hakijaja moja kwa moja kuonekana.
Sio kijani.
Unadhani wewe ukipata nafasi nzuri zaidi utafanya nini au kuhamasisha vipi vijana wenzako ili kuhakikisha kwamba bwana, tuangalie mkoa wetu, tuangalie mji wetu, tuipe support serikali ya mkoa kwa kile ambacho nakifanya?
Viko vingi sana.
Naam, vitaje kadhaa.
Unajua tukiongelea mazingira salama au mazingira safi ni mazingira ambayo we mwenyewe unaweza ukasema kwamba naenda muda wowote na saa yoyote. Kwa hiyo furaha ya mazingira salama ni furaha ambayo imeshajitengeneza katika moyo wako. Kwa hiyo hutotegemea kuona mazingira machafu, hutotegemea kuona mazingira sio salama. Kwa hiyo juhudi ambayo inatakiwa tuifanye sisi kama sisi vijana, tukiongelea vijana tuko rika mbalimbali, tunatofautiana tu age, lakini vijana ni wengi sana kuanzia age ya 18. Umeona? Tukiweza kwa mkoa wa Dodoma huu, Dodoma naweza nikasema Dodoma sio ya kijani sana, ila inahitajika ukijani ili izidi kuwa imara zaidi.
Ndio hapo tunasema tunafanyaje?
Tutazidi kupeana elimu, naamini haya mambo yatakaa sawa.
Aha.
Ya, kwa sababu ndo tumeanza hii kazi, tuko Dodoma hapa. Naamini watu wataelewa nini ambacho tunachokitamani sisi katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana Dodoma hapa hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Haya, mtazamaji, kumbuka tunazungumzia kuhusu mazingira na umuhimu wa kutunza mazingira, lakini pia ni nafasi moja muhimu sana ya kuhakikisha kwamba mazingira yanapokuwa salama, basi kwa vyovyote vile na wewe unakuwa salama na kujiepusha na magonjwa mbalimbali ambayo yanaonekana kama ni magonjwa ambayo yanaweza kuingia na mwisho wa siku kaingia gharama kubwa sana katika kupata matibabu. Wanasema kwamba kunakuwa na msimu wa kipindupindu, neno ambalo sio zuri. Ukishasema kwamba kuna msimu wa kipindupindu, maanake umehalalisha kiendelee kuwepo, haitakiwi kuwepo.
Haitaki kuwepo.
Lakini huwa kinatokea. Kwa nini? Kutokana na hali na mazingira ambayo sio salama.
Mazingira sio salama. Yeah.
Sasa ukataji wa miti na utumiaji pia wa nishati. Kuna jambo ambalo katika mazingira usipolizungumza inaonekana bado wewe hujazungumza mazingira katika swala zima nishati mbadala.
Hujazungumzia mazingira kwa.
Sawa. Mapumziko yafuatayo mara baada ya hapo atatupeleka kuweza kufahamu namna gani kutumia vizuri zaidi nishati mbadala, lakini pia kuna gharama katika matumizi ya nishati mbadala. Karibu katika Jicho Letu.
Wait, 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 step that, but step that, step back. When I come around, try and get back, it's that.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Wait, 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 step that, but step that, step back. When I come around, try and get back.
Naam, tunagusia kuhusu mazingira, lakini kabla mapumziko ni tulisema kwamba tutazungumza zaidi kuhusu nishati mbadala kwa upana wake na kwa hali jinsi ilivyo. Kwanza nataka kuweza kufahamu mapokeo ya nishati mbadala. Inawezekana kwa jamii yamepokewa kwa kiasi kikubwa sana lakini pia ukienda kwenye uhalisia kumekuwa na changamoto mbili tatu. Hili likoje? Wewe ni mwana mazingira na uko huko, karibu.
Asante. Tukisema kwamba tukiongelea masuala ya nishati mbadala ambayo tumeweza kuletewa ili kuepukana na masuala ya ukataji miti. Tukiongelea gesi. Gesi ilihalalishwa na serikali kabisa. Tukiongelea makaa ya mawe pia nayo pia ilihalalishwa na serikali. Kwa mapokezi ya kusema kwamba nishati kama tukiongelea nishati ya gesi kwa Dodoma, kwani kwa mikoa yote hapa Tanzania, tukiongelea mijini, mjini sana ndo watu wengi sana wanatumia gesi. Na kwa ajili gani gesi? Gesi imekuwa ni kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa wakati zaidi na kikawa kina usafi ndani yake, kwa sababu uchafui mazingira pale. Pale unatumia vyombo na ule mtungi tu unapika, unamaliza, unaendelea na mambo mengine. Makaa ya mawe pia yaliletwa kwa ajili ya kuweza kutoa masuala ya kukata mambo ya ukataji miti ili kutengeneza mikaa.
Kutengeneza mkaa.
Umeona? Hiyo pia ilipigwa marufuku, ndio maana wakasema kwamba kwa wale watu wenye hali ya chini kutakuwa na Makaa ya mawe. Haya makaa ya mawe sio kwamba ni makaa ambayo huwezi yani ni makaa ambayo unasema kwamba
Ni makaa ambayo
makaa ambayo unasema kwamba hayawezi, tuseme kwamba ni makaa ambayo unaweza ukayapikia kwa muda mrefu sana na kuweza kutengeneza kitu kimoja ambacho kikawa ni salama pia katika mazingira ambayo unaishi, kwa sababu pale makaa mawe sio kwamba ni makaa ambayo kama ni mkaa, kwa sababu mkaa ukimaliza mkaa utaenda kumwaga chenga. Umeona, huo pia ni uchafuzi wa mazingira. Yeah.
Sawa. Na matumizi ya makaa ya mawe yako baadhi ya mikoa, sio kote.
Yeah. Yeah.
Okay. Sawa. Kumekuwa na taratibu baadhi ya mikoa kukamata, tunasema kwamba kukamata wale ambao wanaenda kuchoma mkaa, wanapitisha mkaa na kupeleka kuuza. Japo pia lazima upate vibali kutoka kwa maliasili na vitu vya namna hiyo kuweza kupata ruksa kuweza kutumia huo mkaa au kwenda kuuza. Tunaiona mikaa ipo mjini, si ndio bwana? Napita maeneo kuna kopo la mkaa 1000, 1500, 2000, nategemea ukubwa wa kopo. Kwa maana yake kwamba inatoka
Kijijini kuja mjini.
yanakuja mjini.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya maeneo hapa hapa nimeshuhudia Dodoma, ni mjini, sio mjini sana lakini pembezoni kidogo, watu wamekata miti yao natengeneza mkaa wao. Baada ya muda kama unavyojua mkaa unatengenezwa kwa kiwanda kidogo. Baada ya muda watu wanaotoa mkaa na wanatumia. Nataka kufahamu kwamba pamoja kumekuwa na utambulisho wa nishati mbadala. Lengo ni kusafisha mazingira, kwanza kumwokoa huyu ambaye anatumia hili jiko, lakini pia kuokoa waliomzunguka na mazingira kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Mapokeo yamekuwa na nguvu kwa kiasi gani, tukiongea ule ukweli, kwa kiasi gani kwamba kupelekea kwamba wote tuegemee katika nishati mbadala, kwa sababu pamoja kutakuta kuna nyumba nyingine mtu ana nishati mbadala ambayo jiko la gesi, lakini pia ana jiko la mkaa.
Jiko la mkaa.
Umeona? Kwa hiyo hapo ndo najaribu kupata ukakasi sasa kwamba ina maana mapokeo yamekuwa ya watu hawaamini sana, wanaona mimi ngoja kwanza niendelee na mkaa kwa sababu ni gharama nafuu kiasi chake. Maana unaweza kununua kopo moja, kopo mbili ukapika ikaisha, tofauti na gesi. Gesi haina kopo, lazima ulipe ile inavyotakiwa.
Unajua? Yeah, kweli.
Unadhani elimu imefikia kwa kiasi gani wananchi katika matumizi haya ya nishati mbadala, na wao wenyewe wanaipokeaje? Yani wanaipenda au bado kila mtu anasema bwana, mimi chakula changu bwana nikipika kwenye mkaa ndio da kitamu, maharage ya kwenye gesi na kwenye mkaa ni tofauti.
Kinakuwa kizuri zaidi. Ni tofauti.
Nini hili unazungumza?
Yaani unajua mimi naweza nikasema kwamba tukiongelea swala la nishati ya mkaa, mkaa kama mkaa, sitegemei kama mkaa unazalishwa mjini. Nategemea mkaa unazalishwa vijijini.
Ndio.
Na vijijini kuwapa elimu ya kusema kwamba kutunza huu mti utakuja wanasemaga kwamba mti unaweza kuja ukakupa
Kwa kutunza wewe mwenyewe.
ukakutunza hata wewe mwenyewe kwa maisha yako ya baadaye.
Kwa sababu hapo unaweza ukapata tunda, unaweza ukapata kivuli.
Kivuli ya unajua. Kwa hiyo tukiongelea polisi ya maliasili ya polisi maliasili wanazuia mikaa kuja mjini kwa sababu moja, unakuta wapo wachache. Umeona? Tukiongelea wachache, unakuta kituo kinajulikana kiko sehemu fulani, ila mapori yote wanayajua, lakini kituo kiko sehemu fulani.
Sehemu moja.
Kwa hiyo wanajua kabisa tukipita sehemu fulani tukichukua mkaa tukija nao. Na mara nyingi sana nimeshashuhudia polisi wa maliasili wakiwakamata watu na pikipiki zao, na unakuta wanawakamatia wameshaanza kuingia mjini. Umeona? Kwa hiyo walipotoka huko hivyo inamaanisha hawakuwaona, au pia ongo zinatembea mdogo mdogo.
Elimu kuhusu matumizi ya nishati ili tuendelee kuwa na mazingira bora. Mazingira bora ni elimu endelevu.
Ambayo inatolewa, lakini kwa sasa hivi inabidi ikaziwe sana.
Yeah.
Ndio maana najaribu kuzungumzia wana mazingira, mnafanya mpango gani wa kuipenyesha zaidi kwenye shule za msingi, shule za sekondari, kuwaambukiza watoto wetu ili kesho tusiwe tunauimba huu wimbo sana kama sasa hivi.
Yeah. Hiyo process ipo na sio kwamba haijaanza kazi, imeshaanza kazi, imeshashuhudia shule nyingi sana zikiuza vijijini na nimeshaenda nyingi zikifundishwa jinsi ya kutunza mazingira. Umeona? Unajua bora tukitengeneze kizazi cha chini, maana kuna wakubwa ambao sasa hivi huwezi ukasema unamshauri. Umeona?
Hashauriki.
Ashauriki, kashakuwa yeye kashakubuu. Unajua mtu anajua kabisa hapa nikikata miti hii, nikienda nikichoma nakuwa na kiasi changu fulani, familia yangu itakula, watu wa kijijini hao.
Cha fedha.
Umeona? Lakini ukimutengeneza mtoto akiwa anakuwa yeye mwenyewe pia ana uwezo wa kwenda kumpa elimu mzazi wake, hata watu wale ambao wanaishi nao, kwa sababu inakuwa ni rahisi sana mtoto kuona hiki ni kibaya kuliko mzazi kuona hiki ni kibaya. Yeah.
Changamoto nadhani na mkazo uwekwe wapi zaidi katika kuhakikisha kabisa kwamba mazingira yanaendelea kuwa bora. Jitihada ndio zinafanyika, tunashuhudia taasisi mbalimbali za mazingira zikifanya wengine usafi maeneo tofauti tofauti, na zinazidi kuongezeka kwa namna moja ama nyingine, lakini ukiangalia mazingira kwa uhalisia bado unaona kwamba kama tatizo bado liko pale pale hivi.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Linaendelea taratibu kuisha, lakini si kwa kiwango kile kama wingi wa taasisi zinazoshughulikia mazingira jinsi zilivyo, kwa sababu tunategemea kwamba uwepo wa wingi wa taasisi ndio utaweza kuwa na nguvu kubwa zaidi ya kuendelea mpaka mwisho wa siku. Swala zima mazingira lisiwe kwa mazungumzo ya kiwango hiki kama sasa hivi kila wakati lazima ipigiwe kelele.
Tukumbushane.
Sasa nataka kuweza kufahamu kwamba unadhani tunakwama wapi sana na nini ambacho serikali inabidi ifanye ili tuwe sawa katika eneo hilo.
Mi nadhani tuendelee kukumbushana na elimu izidi kuendelea kwa wingi, kwa sababu toka mimi nianze kusema kwamba naingia kwenye masuala ya kuweza kupambania masuala ya mazingira, nimeona kuna ubora wake na thamani yake. Kwanza inakukuza we mwenyewe kuona nini kibaya na kipi kizuri. Umeona eh? Mazingira machafu na mazingira sio salama. Kuna sehemu moja tu nilikuwa nilipita ilikuwa mitaa ya Msalato kama unapajua. Kule kwenye wanapochoma choma nyama kule. Sawa ni mazingira ya biashara na sehemu ambayo wanaenda, umeona eh? Lakini pia pale wanahitajika wapate tena sana nini? Elimu kuhusu nini thamani ya nini ya mazingira. Sababu kweli ni sehemu ya kwenda kuenjoy, lakini unakuta kuna mazingira sio salama. Umeona eh? Ya, kwa hiyo kuna maeneo yanahitajika sana usalama, kwa sababu unakuta hakuna sehemu ya kusema kwamba hapa maji yanapita au huu ni mtaro wa maji. Umeona? Ila unakuta kuna dimbwi la maji na sio wakati wa mvua. Pale unajua unaleta
Viluwilu.
vidudu vingi sana vya bakteria. Kwa hiyo inakuja kuleta mazingira mabaya sana. Ndio maana unasikia milipuko milipuko hilo swala. Kwa hiyo
Okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba yale maeneo ambayo maji mengi yametuama.
ya, umeona.
Aha.
Kwa hiyo tujaribu sana kukumbushana, kupeana elimu. Nadhani elimu zinawaingia. Huwezi ukasema unakunywa dawa kwa siku moja afu ukapona. Ya, dawa inaingia mdogo mdogo.
Sawa sawa. Toka uingie kwenye harakati za mazingira, umenufaika na kitu gani ambacho unasema da, nisingekuwa kwenye mazingira hiki nisingekipata, iwe cha kushikika au hata cha kufika, unasema kwamba watu naojuana nao hao sasa hivi ambao naenda nao vizuri hapa mjini, nisingekuwa mazingira nisingejuana nao. Ndio maana swali kwamba umenufaika na kitu gani hiki kinamsaidia. Hata kuna mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi anatamani naye kuwa mwana mazingira, anatamani kuingia katika mazingira.
Yeah. Sure, sure.
Na kama unavyojua sasa hivi vijana wengi wanafikiria kwamba nikiingia kwenye mazingira nitapata fedha. Nikiingia kwenye mazingira mambo yatakuwa mazuri.
Kuna process sana za kusema kwamba usione pesa kwanza. Hebu ona watu waone thamani yako kwanza. Itengeneze thamani yako then ndo pesa itakuja. Heshima kwanza ndo pesa inafanyaje? Inafuata. Mimi
Kuna mtu kitu chozungumza hakielewi. Yaani kwamba kwa mimi natumia muda gani mimi kutengeneza heshima yangu afu ndo nipate ninachokitaka. Yaani sasa leo mtu ukimwambia bwana una shida ya ajira kuajiriwa, lakini kuna sehemu fulani unaweza ukajitolea miezi mitatu, unakwambia swala la kujitolea tena hapa nishakosa.
Sasa
Unataka kumhamasisha vipi huyu?
unajua nikwambie, yani tukiongelea swala la kusema kwamba mimi nimejivunia nini kupitia swala la mazingira. Na cha kwanza ni watu wamesema kwamba umeniambia kwamba mtu nitamwacha njia panda kwenye masuala ya kusema kwamba huyu anasema hivi. Sasa hilo swala kweli nilipo, lakini unapoingia huku pia wana prosesi zao. Tukiongelea process yeah.
Wewe una muda gani katika mazingira?
Mazingira mwaka sasa na miezi kama miwili hivi.
Lakini manufaa umeyaonaje? Yani unamshawishi vipi yule mtazamaji, yule kijana, yule mama pale, yule mzee pale, kwamba bwana huku ndo kwenyewe, kwa sababu kila mmoja inabidi apashikilie ili kuweza kufika mbali.
Yeah. Cha kwanza naweza nikasema kwamba juhudi yako ya kujitolea, na sio kwamba unaweza ukasema kwamba unajitolea kwa wakati nyakati zote. Unajua Watanzania washajua ukijitolea tuseme kuna thamani yako unaikosa. Kujitolea kuna kitu unachokitengeneza katika tuseme jamii pia, hata wale pia wanaokuzunguka waliosema wamekupa kazi hii. Nikiongelea hivyo kwamba mimi niliingia kwenye swala la mazingira kupitia sanaa ya music. Umeona? Na walipenda kazi zangu na ndio maana wakasema tunabidi tufanye nini? Kazi na wewe ili tuweze kupromote nini? Masuala ya mazingira kuwa salama. Kaona haina shida, ni swala ambalo linaeleweka na linawezekana. Yeah. Kwa hiyo nilianza nao, nikapambana nao, tukatembea tembea hatua nyingi. Umeona? Ndio maana nakwambia kuna sehemu mazingira ni salama sana na kuna sehemu mazingira sio salama.
Hapo ndo nataka nijue kwa nini hawa wameweza, hawa wameshindwa. Wewe umezunguka huko kote, umezunguka huko kote na umeona.
Elimu.
Ukiangalia na ukijumlisha ulichonacho kichwani ukitaka kuweka kwenye jamii husika. Mbali ya elimu nadhani kuna kitu gani kingine?
Yani nasema tu kutambua, yani kujitambua. Kujitambua ni kitu muhimu sana. Na ukijitambua, yani utajua nini kizuri ni kipi kibaya. Lakini usipojitambua, na ndio maana ni mwanzo nilikwambia tumeanza kutoa elimu kuanzia chini ya watoto ili waende wakawakuze wakubwa zao. Kwa sababu tukiongelea hivyo, unakuta kuna familia zina baba ambaye analisha kupitia uharibifu wa mazingira. Umeona?
Kwamba anakata mkaa, anakata mti, anatengeneza mkaa na
Anakata mkaa. Umeona?
anaharibu mazingira maeneo mengine kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba sehemu ambazo wamefanikiwa ni sehemu ambayo walikuwa wanajitolea na kusapotiana ili jambo liwe sawa. Na kuna sehemu ambayo unamfuata mtu, unamfuata jirani kumwambia bwana leo ni Jumamosi twende kwenye nini? Kwenye usafi saa 12. Anakwambia ngoja nakuja. Kwa hiyo wewe unaenda, unamaliza kazi mtu umuoni.
Kapotea.
Yaani mtu hajafika kabisa, hujamuona, ana shauku, ana shauku.
Hana shauku ya kuja kufanya hicho kitu.
Na kwa sababu gani? Unakuta labda elimu hakupata au kaizembea elimu. Na ndio maana tunapeana sana mikazo ili kuweza kutengeneza nini? Elimu bora katika jamii tunazoishi.
Okay.
Yeah.
Sawa, mtazamaji, kumbuka unatazama Sky TV, jicho letu ndo hili, na leo tuko na Rashid Abdul Rashid, na kubwa zaidi tunagusia kuhusu mazingira.
Lakini yeye ni mwanamazingira na kuona namna gani ambavyo tunakwama wapi. Kuna baadhi ya maeneo mazingira wameweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini kuna maeneo mengine kidogo mafanikio hayajawa kwa kiwango kikubwa. Tatizo ni nini? Changamoto ni nini? Na nini ambacho tunaweza kukifanya ili tuweze kukaa sawa katika eneo hilo? Jambo la kumalizia, neno zuri kwa jamii, neno zuri kwa wale ambao wanakutazama kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Kuna gharama kutunza mazingira au usipoyatunza mazingira, wewe ambaye hujatunza mazingira ndio utaingia gharama.
Mimi cha kuweza kuwaambia Watanzania, cha kwanza kikubwa zaidi, tujitambue na tujue nini thamani yetu sisi katika hii jamii. Na kingine, kutunza mazingira ni bora zaidi kuliko kuyakuta yale mazingira ambayo sio bora zaidi, kwa sababu pia unaweza ukapata magonjwa, ukaenda kukaa katika wodi ambazo unakutana na wale walioathirika na hiyo ule ugonjwa ambao umeupata wewe ukiwa bado labda umezembea elimu au umepotezea elimu, umeona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kuna kujifunza katika hii elimu, umeona? Na tuweze kusema kwamba tusipende sana kukandamizana au kuonekana wajinga. Kama mtu ukiamua kusema kwamba ngoja nikafanye jambo fulani, kujitolea, umeona?
Yaani kuwa na moyo wa kujitolea.
Kuwe na moyo wa kujitolea ili kuweza kujenga nani mazingira yetu, umeona? Kuweza kuimarisha maisha yetu katika jamii, kwa sababu pia huwezi amini mazingira machafu yanahatarisha hata watoto wetu pia wanakuwa hawana afya bora. Unaona? Kwa hiyo kunapokuwa na system ambayo tunaendelea kukumbushana hivi kama tunavyoendelea kuelekezana hapa, ni rahisi sana mtu kutambua na kufocus katika hili jambo.
Sawa sawa. Tumegusia kuhusu mazingira jinsi yalivyo, lakini kupitia hii nia ni kuondokana na magonjwa na vitu vingine ambavyo vinaweza kutuingiza katika gharama kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Unamwambiaje mtu binafsi kuwa na usafi binafsi?
Yeah.
Sababu inao sipo kwenye mazingira.
Hiyo ipo. Kuna usafi binafsi na kuna usafi kwa ujumla, umeona?
Usafi wa sasa kuna ile usafi binafsi.
Kwa sababu
Au mtu usipokuwa msafi binafsi haiwezi kuletea shida.
issue ni hivi, unapokuwa wewe, unapokuwa unaijua thamani yako ya mwili wako, inabidi pia na mazingira ujue thamani yake ya maisha yako.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kwa
unapokuwa unasema kwamba mimi ni msafi, mazingira yangu ni machafu, inamaanisha kwamba wewe unajijali wewe, ujali mazingira yako. Kwa hiyo kuna urahisi sana yale yale mazingira yako yakakuumiza pia kutokana na hali jinsi ilivyo.
Kutokana na hali jinsi ilivyo. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Basi sawa, ni kitu kizuri katika jicho letu. Muda sio rafiki sana na tumezungumza zaidi kuhusu swala zima la mazingira tukiwa na Abdul Rashid, na umemsikiliza kwa umakini na umemwelewa kile ambacho nazungumza, harakati za mazingira, huku akizidi kutoa wito zaidi kwamba tuhamasishe mazingira yetu yawe safi, tuitunze pia Dodoma yetu ifike katika kile kiwango cha ya kijani.
Yeah.
Hatujasema haijafika, tunahitaji kuongeza zaidi bidii
Yeah. Sio Dodoma tu.
maeneo tofauti tofauti, tuseme Tanzania bara na visiwani, sawa bana, ili kuhakikisha kabisa kwamba mazingira yanakuwa rafiki, yanakuwa salama, na mazingira haya ndio yataweza kutuepusha na magonjwa mbalimbali, kwa sababu wakati mwingine kila wakati unaumwa, lakini unashindwa kuelewa kwa nini unaumwa, kumbe ni wewe mwenyewe umejiweka katika mazingira ambayo si salama kwako na umekaribisha vyanzo vingine ambavyo vinaweza kukuletea ugonjwa kwa namna moja ama nyingine.
Na mikoa yote, Tanzania nzima.
Kuna kitu cha kumalizia hapa. Mara nyingi, na hii imetokea, tumeweza kushuhudia kwamba unapotokea magonjwa ya milipuko au unapotokea kama hivi karibuni kulikuwa na COVID-19, tukaanza kuambiwa bwana, lazima unawe maji.
Sanitizer na vitu vya namna hiyo, alafu baadaye unaona kama vimepotea hii. Neno moja katika hilo.
Yaani ndio maana unaambiwa hii elimu sio elimu ya siku moja. Hii elimu ni wewe mwenyewe unabidi uivae. Jijali wewe, kwa sababu ukisema kwamba usipojitengeneza wewe mwili wako, usipojijali wewe mwili wako, kweli unajua kabisa usiponawa huwezi kula. Au umeshika vitu vichafu huko ukaenda kuchukua kitu tu ukala. Hapana, unajua kabisa kuna kunawa, kuna sisi, kuna
Unajua mwingine anao tu maji tiririka tu, sio na sabuni, yani si nimenawa.
Ndio maana tunazidi kukumbushana. Watu tuko mbali, yani watu kila mtu ana elimu yake binafsi, anaona kabisa.
Na ndio hicho mimi nakitaka sasa hicho. Mimi na mtazamaji pia tunakitaka hicho.
Sasa elimu binafsi sometimes inakusaidia na sometimes haikusaidii. Sababu elimu binafsi wewe utahisi kwamba wewe ni msafi, kumbe sio msafi. Yaani tukisema kwamba yani wewe unaweza kusema unafanya kitu ukahisi wewe ni msafi, kumbe bado sio msafi. Kwa hiyo tunavyozidi kupeana elimu, kwa sababu hapa hata mimi mwenyewe hapa nikitoka nitabidi nikitoka nile kona hapo hivyo nijali kidogo hata mikono yangu, kwa sababu nimeshikashika vitu vingi sana nilipotoka huko mpaka nimefika hapa sijui.
Na wengi nakumbuka kwamba wakati wa kula ndio wakati wa kunawa, na sio sana, sio lazima unawe na sabuni, umenawa tu.
Umenawa tu
Lakini ile hali ya kusema kwamba nilipanda gari, nimeshuka, nimetembea kidogo, kuna mtu nisalimiana naye, nimefika labda ofisini au nyumbani, hebu cha kwanza maji tiririka hivi.
kibongo bongo hiyo.
Sioni kama ni kubwa kwa kiwango hicho.
Hebu ukitaka
Sijui ndugu yangu, labda huko kwako sijui.
kujua sisi wenyewe, yani kwamba hii mikono inafanya kazi nyingi sana, hebu jaribu usile. Kaa hata nusu saa uli saa, unao uone rangi inayokuja.
Sawa sawa. Basi na kila sababu ya kuweza kutakia kila la heri na siku njema, na nikushukuru sana Bwana Abdul Rashid, yes, kwa kufika katika Sky TV na kushiriki nasi vyema zaidi katika Jicho Letu.
Asante sana.
Mimi naitwa Mariango Mgeta, endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo.